Nipende kuwatoa waoga ndugu zangu wanasiha. Wajibu wa serikali sisi hatuombi, tunawaamrisha wafanye. Na kazi ya mbunge ni kuwakilisha wananchi wake na si kuwakilisha au kujipendekeza kwa rais au waziri au kitu chochote kile, lakini kuwakilisha matatizo ya wanasiha. Sasa huyu mwenzetu tulimpa nafasi, alishindwa kabisa kutusemea matatizo yetu. Mimi naombeni kura zenu, mnichague nikawasemee, niwe kielezo chenu. Kiwe umeniambia hapa, na uzuri wa maendeleo, tuende pamoja, wananchi waelewe, tuwaeleze kwa uwazi. Kuna shule ya Kibongoto, Maejuu na Kishisha, kuna madarasa pale hayajaisha. Mimi na nyie tukishirikiana, na mimi na marafiki wengi wadau wa maendeleo, tutashirikiana tumalizie pale. Hawa CCM watakuja hapa watawaambia watafanya, wataleta. Agre alikaa miaka 15 ndugu zangu, alishindwa kuongeza. Hapo Oshara mbele hapo kuna maabara miaka 15 ameshindwa kujenga. Lakini sisi tumekimbiza hii miaka miwili tukiwa na halmashauri ya Chadema tumefanya. Kwa hiyo naombeni muwe na imani na wanachadema, tunaweza kazi na sio ombi, serikali itafanya tu. Kuna swala nyeti sana hapa Kibongoto la watumishi wanadai haki zao za msingi. Mimi naomba tarehe 18 mletee kabisa madai yenu, nikishaapishwa nikawatetee. Ndugu Basil, umesema wewe unaelewa na nesi. Mimi mamangu ni nesi. Naomba niwaambie, mnapofahamu kwa Mnenei pale chini, wakati wanapajua, mnapofahamu? Mimi mamangu ni Matida pale ni nesi. Hii afya na si wasia maana yake ni afya, si maana yake ni afya. Kwa ndugu zangu, manesi ni watu muhimu. Mimi waambieni, Elvis amepita hapa amesema muandae madai yenu, wataenda kuwatetea. Nashukuru sana ndugu zangu, naomba kura zenu kwa wingi. Tarehe 17 mjitokeze. Moja ni pale msimchafue, yaani andikeni tu pale kwa Elvis kaveba kadogo, tupate kura nyingi ili tarehe 18 tukiapishwa tuendelee kujenga sehemu. Tunawashukuru sana.
Elvis oye! Peoples! Naombeni mumlete mbunge mwenzangu bungeni na sisi atatukuta pale. Ni kwamba wewe kwa sababu hujaoa Masai hutachaguliwa kuwa mbunge. Hakika nimekuwa mbunge. Niliwaambia kama huyu Mungu yupo nitaenda kuwa mbunge. Huyu ni Mchaga, mimi Masai. Taifa hili hataki ukabila. Ninaenda kumwombea kwa dhati ya moyo wangu na Mungu wangu nisikie. Wewe uende ukawa kielelezo cha kutetea taifa hili maskini linaloenda vibaya. Naomba watu wa Siha kwa unyenyekevu mkubwa, naombeni mtuchagulie mabadiliko. Inawezekana tunapitia wakati mgumu, lakini hakika bado kitambo kidogo tu. Kama ninyi mna imani, bado kitambo kidogo tu. Msitishwe na majeshi, msitishwe na fedha, kwa sababu kitambo bado kidogo.
Mollel amekuja ndani ya Siha.
Tutavuka. Watanzania wako tayari kwa ajili ya mabadiliko. Sisi kama upinzani tunaendelea kufikiria tunatakiwa kufanya nini, lakini tutatumia mbinu zote turudishe taifa kwenye mikono ya watu salama. Taifa linaenda vibaya. Mungu wangu awabariki, naombeni mnipe kura za huyu ndugu yangu Elvis Mosi.